Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wanasema kalamun aghla min aldhahab, kalamun aghla min aldhahab. Arfa'u nnasi qadran man la yara qadrahu, wa aktharu nnasi tawadu'an man la yara fadlahu, wa ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum li khalqihi. Qala sallallahu alayhi wasallam, raaitu aqwaman min ummati ala manabirin min nur yamurruna ala sirati kalbarq alkhatif nuruhum tashkhasu minhu alabsar la hum bil anbiya wala siddiqin wala shuhada innahum aqwamun tuqda ala aydihim hawaiju nnas ja'alani Allahu wa iyyakum minhum. Nasema kalamun aghla min aldhahab. Arfa'u nnasi qadran man la yara qadrahu, wa aktharu nnasi tawadu'an man la yara fadlahu, wa ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum li khalqihi. Qala sallallahu alayhi wasallam, raaitu aqwaman min ummati ala manabirin min nur yamurruna ala sirati kalbarqi alkhatif nuruhum tashkhasu minhu alabsar la hum bil anbiya wala siddiqin wala shuhada innahum aqwamun tuqda ala aydihim hawaiju nnas ja'alani Allahu wa iyyakum minhum. Na maneno haya yanasema kalamun aghla min aldhahab, maneno ambayo yana thamani kubwa kuliko dhahabu. Anasema arfa'u nasi qadran, watu walikuwa wenye heshima sana, wa juu, heshima ya juu kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu, sio mbele ya macho ya watu wengine, mbele ya Mwenyezi Mungu. Hawa watu man la yara qadrahu, ni watu ambao wasiojiweka kujitukuza na kwa majivuno au kwa kujiona. Wao wenyewe hawajioni kile cheo walichokuwa nacho mbele ya watu ni vyeo vikubwa, lakini wao wanajiona vidogo kwa kule kuto kujivuna na kuto kuonesha kiburi. Watu hawa wanajiona nafsi yao kama watu mutawadhi, watu wa hali duni, hali ya chini, sawa sawa na watu wengine, au bali akali kuliko watu wengine. Mtu kama huyu ndio mtu ambaye mwenye cheo kwa Mwenyezi Mungu, yuko mbali kabisa na kiburi na majivuno na maringo. Naam, huyu asiyekiona cheo chake ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia, lakini amejifadhilisha kwamba ni bora niwe mtu duni, mtu sasa na watu wote wengineo, mtu wa desturi, mtu asiyejionyesha utukufu wake na hali yeye mtukufu. Ndio tukaambiwa aulia Allah, mawalii wa Mwenyezi Mungu, si watu wakasema mimi katika miongoni mwa mawalii. La, mawalii Allah wenyewe hajijui kama wao ni aulia Allah. Hawa Mwenyezi Mungu amesema hao ndio hawatakuwa na hofu. Ala inna auliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Anasema hapa wa aktharu nnasi tawadhuan, na akthari ya watu wenye kufanya utawadhu, kujiweka watu wa kiasi tu, kiasi na sawa sawa na watu wengine wote, bila kuonesha vyeo vyao au ukubwa wao au ulwa wao, haoneshi. Watu hawa wanafanya fadhila nyingi, lakini wanakuwa aktharu tawadhuan man la yara fadla, haioni fadhila zake. Mtu huyu ana fadhila nyingi kwa kazi anayoifanya njema inayopendwa na Allah, lakini hajionyeshi kwamba ni watu wa juu, wala yeye mwenyewe hajijui kama ni mtu bora, lakini anajiweka kama mtu wa desturi tu. Huyu akthar nas tawadhuan ni aina hii, man la yara fadlahu, mtu wa fadhila nyingi lakini haioni ile fadhila. Kwa nini? Kwa kuto kujionesha na kutokuwa na kibri. Wa ahabbu nasi ila Allahi anfa'uhum li khalqihi, na wale watu wenye kupendwa zaidi na Allah ni watu ambao wenye manufaa zaidi kwa viumbe vyake Allah. Kila ukiona mtu anajishughulisha sana katika kuipa manufaa jamii, katika kuwapa manufaa watu ambao wanastahiki kupata manufaa yake, katika kuwapa misaada watu ambao wanastahiki msaada wake, katika kuongoza watu ambao wanastahiki mwongozo wake, hawa watu hawa Mwenyezi Mungu kama kwamba anasema kwamba ikiwa wewe umeona viumbe mimi ndio viumba, kwamba unahitajia msaada wako kwa elimu yako au uwezo wako wa kimali au fikra zako au mashauri yako au nasaha zako, kwamba wewe umeona bora wapi usifanye khiana, usiwahini, basi Mwenyezi Mungu anafurahika na wewe kwamba umefanya mema kwa ajili ya wenzako. Kwa hivyo wewe unakuwa na mwenye manufaa kuliko watu wengineo. Kwa hivyo wewe kwa Mwenyezi Mungu una kadri kubwa. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema raaitu aqwaman, nimeona watu katika uko peponi, min ummati, katika umma wangu, ala manabil min nur, wako katika mimbari ya nuru kabisa, yamuruna ala sirat, nuru iliyokuwa kubwa, hata wanapopita yamuruna ala sirat, katika njia sirat hiyo siku hisabu huko, kalbark alkhatif, kama mfano umeme ule wenye kunyakua mbio kwa jinsi ya spidi kubwa kama umeme. Nuruhum tashkhasu minhu absar, nuru yao ni nuru ambayo yenye kukodoa macho ya watu, jinsi ilivyokuwa nuru kali yenye kukodoa macho. La hum bil anbiya wala siddiqin, tena wala sio kama ni mitume wala sio katika misiddiqin wala shuhada. Hao ndio wenye daraja kubwa kubwa, hawa la hawamo katika listi hiyo. Innahum aqwamun, hao ni aina za watu, kaumu za watu, wako peponi katika starehe za juu kabisa. Kazi yao hawa tuqdha ala aidihim hawaiju nnas, mikononi mwao mahitaji ya watu mengi yanapita katika mikononi mwao, mikono yao, mikononi mwao hutekelezwa haja za watu nyingi. Hawachi kusaidia wenzao kwa ile shida waliokuwa nayo. Kwa hivyo wao wako kujitolea wakati wao na mali yao na nguvu zao na kila kitu chao kwa ajili ya kuwapa manufaa watu. Kwa hivyo wanakuwa ni mtu wa watu, na mtu wa watu alaula kwamba ni mtu wa Mwenyezi Mungu pia ambaye anayempenda. Kwa hivyo watu hao Mwenyezi Mungu anawapa kadri kubwa, anawapa cheo kikubwa huko peponi, wanakuwa katika vyeo kama al-anbiya was-siddiqin wash-shuhada, na hawa bila shaka min as-salihin. Ja'alani Allahu wa iyyakum minhum, Mwenyezi Mungu atujalie.